Angalia Uislamu. Uislamu ulivyomuprotect mwanamke, ukamwambia mwanamke, sisi kuna kitu katika Uislamu chaitwa al-adhan, adhana, na ikawa mwenye kuadhini atapata thawabu kubwa sana. Atwalu nnasi anaqan yawm alqiyama, yani watu ambao kwamba watakuwa wakionekana saa zote ni waadhini. Mwadhini hawezi kujificha kiyama. Ikiwa leo kuna watu waweza kusema nenda mahala fulani, sijui nitamuona au utamuona bwana, wale wako kwenye VIP bwana, lazima waonekane wako mbele mbele, wale front line, si ndio mnaita hivyo? Sasa walioko front line siku ya kiyama ni almuadhinun, wenye kuadhini. Lakini thawabu kama hii, fadhila kama hini, Mwenyezi Mungu hakumnyima mwanamke. Alimwambia, wewe mwanamke, si mtu umeekelea kupiga piga makelele. Mwanamke wewe bwana, sauti yako si ya makelele, kwa hiyo hili usilifanye wewe. Wakaja wa magharibi wakamwambia, usiadhini, imba imba haswa. Wewe Mungu amekuondoshea, hakukupendekezea jambo la kuadhini. Si sunna mwanamke kuadhini. Mwanamke ameondoshewa hata akiswali msikitini, imamu anaposema walallalin, nionake nisikie jana hiki ami la taratibu, si yako hiyo. Nini? Hifadhan ala sauti. Sauti ya mwanamke ikiwa ni sauti ya kike lazima itakushtua shtua wewe mwanamume. Unapo wewe ukaona mimi mwanamke anaweza kutia na story hata sina lolote. Huna lolote kwa sababu wewe si lolote. Lakini ikiwa wewe ni lolote, lazima sauti ya mwanamke ikupeleke peleke. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani hakukataza wanawake wasizungumze, lakini aliwapa kwa condition, fala takhdha'na bilqawli, ukizungumza usijiachie achie. Yaani kuna wanawake bana, wewe ukimuuliza salamu alaykum atakujibu kwa mahadhi, aivute, aikokote. Ya akhi, salamu alaykum salam, vipi? Alhamdulillah. Wewe nani? Wewe mtoka nani? Lakini wewe muulize yule mwanamke asiokuwa na haya, mimi hunijui, mimi maarufu, mimi najulikana. Akhi, atakuletea tarehe kuanzia Nabii Allah Nuh mpaka leo. Angalia namna gani Uislamu umemhifadhi, hata sauti yake ina utukufu. Lakini leo wamekuja haya, pandani kwenye majukwaa, ngiani kwenye mitandao, imbeni adhani. Haya, Mungu atanene naye amepitiwa na wakati. Leo ni wanawake wangapi katika vijana wetu wa Kiislamu ni waimbaji, huwaimbia wanaume, hujirikodi sauti zao mbele za wanaume na wakalegeza legeza, wakalainisha lainisha, sawa kwa mashindano ya Qur'ani. Manake huwezi kusoma Qur'ani wewe bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin,